Isiyokuwa ya kawaida, Ester Ngoyelwa mwenye umri wa miaka 20, mwenye ulemavu wa ngozi albino, mkazi wa kijiji cha Nyakahongolo, kata ya Kasamwa, wilaya ya Geita mkoani Geita, amesababisha hofu na mashaka katika familia yake na wakazi wa kijiji hicho baada ya kutoweka ghafla nyumbani kwao na kwenda kusikojulikana. Akizungumza na Channel 10 kijijini hapo, mama mzazi wa Salome Mwanzalima amesema kuwa mtoto wake alitoweka nyumbani Julai 19 mwaka huu na kwenda kusikofahamika, jambo lililosababisha hofu kubwa.
Nilikuwa naenda safari, wakati wa kurudi nikamkuta hayupo, ameondoka. Nilipowauliza wamesema ni sisi tulikula naye chakula cha usiku, wakati wa kuamka asubuhi hakumuona.
Sisi tulilala naye dada, tulipoamka asubuhi tukamkuta yupo, tumefungiwa nje.
Wa polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo amekiri kutoweka kwa binti Esther na kwamba inadaiwa kuwa alichukuliwa na Simon Mateteka kwenda kumuoa.
Binti albino aitwaye Ester Ngoyelwa, miaka 20, mkulima wa Nyakuhongola Kasama. Huyu ni kwamba anaishi na wazazi wake kama alivyosema, na miaka 20, na kadri ya babake alivyotuambia, alikuja jana hapa kutoa taarifa kwamba kwa siku mbili zilizopita binti huyo alikuwa haonekani hapo nyumbani, na kwa maelezo yake ni kwamba akasema yeye hajui ameenda wapi. Kidogo ilitupa shida na kutilia maanani kwamba huyu binti Esther ni mlemavu wa ngozi, maanake ni albino. Kwa hiyo kidogo ilitupa shock kubwa na tukahakikisha tunachukua hatua za haraka. Ufuatiliaji ukafanyika wa haraka sana, na bahati nzuri tukapata maelezo ya pale nyumbani, na kuna watoto wakatupa hadithi nzuri kwamba huyu binti nyakati za usiku huwa kuna rafiki yake ambaye huwa anakuja pale nyumbani, hawamjui jina, analala pale, lakini alfajiri anaondoka. Na hiyo nafikiri wazazi walikuwa hawaijui kwa sababu wao hawakutuambia hicho kitu, na tulipouliza walionyesha kufahamu habari hiyo. Taarifa hizo zilitusaidia kuweza kuchukua hatua thabiti, na baada ya ufuatiliaji ilipofika jioni tuweza kumkuta kwenye kijiji kingine akiwa yuko nyumbani kwa huyo bwana anaitwa Simon Madeteka kama mama wa nyumbani, na anashughulika na masuala ya kuanza kujiandaa kutengeneza chakula cha jioni akiwa ametulia wala hana shaka yoyote.
Familia hiyo inayoishi zaidi ya kilomita 15 ina watoto watatu ambao ni walemavu wa ngozi, yaani albino, huku wote wakiwa hawasomi kwa kuogopa kukatwa mapanga kwa imani za kishirikina. Hivyo wameiomba serikali kuwasaidia kwa karibu, kwa kuwa inadaiwa mwaka jana mama yao alikatwa mkono akitetea watoto wake.